Jeshi la Polisi mkoani Mbeya katika misako inayoendelea kufikia kipindi cha mwisho wa mwaka tumefanikiwa kuwakamata raia wa Ethiopia 57 pamoja na wananchi na wakazi wa Mbeya wawili ambao walikuwa na facilitate movement za hawa raia wa Ethiopia kuelekea nchini Afrika Kusini kupitia nchi jirani ya Malawi. Tukio limetokea jana tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 12 jioni huko katika kijiji cha Bulongwe kilichopo kata ya Masoko, tarafa ya Pakati, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo baada ya kupata taarifa tulifuatilia kwenye mji wa Bwana Edo Mwandusu pamoja na Bwana Daudi Magehema, tukawakuta wakiwa na hao raia 57 wa Ethiopia katika mji wao wakiwa wamewekwa ndani ya nyumba wakiwa wanasubiria usafiri wa kuja kuwapakia kuwapeleka mpakani Kasumulo waende nchi jirani ya Malawi. Polisi tunasema tukio hilo ni baya sana, na tunazidi kutoa rai kwa wananchi wa aina zote wanaoendelea na biashara ya kusafirisha wahamiaji haramu kupitia nchini kwetu kwamba kwa Mbeya hiyo ni ndoto. Wahakikishe kwamba hapa hawawezi kupita salama, hapa hawawezi kupita, hapa ni break, lazima watakamatwa tu. Sasa nizidi kuwasihi waachane na hiyo biashara. Sasa hivi watuhumiwa watafikishwa mahakamani, lakini sambamba na hilo tunacheza na huu mtandao. Huyu Bwana Edom Mwandusu pamoja na Daudi Magehema waliokuwa wanawalinda hawa watu wanawezesha hili zoezi la wahamiaji haramu kupita kwenye mkoa wetu. Hatutalivumilia hata kidogo. Hawa wote watafikishwa mahakamani na watatendewa kwa mujibu wa sheria. Lakini katika hatua nyingine pia tunaendelea kumsaka bwana mmoja anaitwa Obedi Mpiki Mwakapusia. Obedi Mpiki Mwakapusia huyu ndiye aliyechukua usafiri akawapeleka hawa watu pale kwenye nyumba akaenda kuwakabidhi hawa wenzake wawili. So far tumekuta pale hayupo. Lakini Obedi ni mkazi wa Kyela na ni mkazi wa Rungwe, anafahamika. Naomba kwa Mtanzania yote anayenisikiliza na anayeniona, huyu Obedi ajisalimishe kituo cha polisi au wakamatwe na viongozi wake wamfunge kamba na wampeleke kituo cha polisi, kwa sababu haitakii mema nchini. Unaweza ukaangalia madhara ya watu kama 57 kuwapeleka kituo cha polisi, badala ya polisi kufanya kazi nyingine wanafanya kazi ambazo Watanzania wenzetu ndio wanatuletea huu pupu. Hatutaweza kuvumilia hata kidogo. Lakini hatua nyingine pia kuna na mtu mwingine mmoja anaitwa Maneno. Huyu ni mkazi wa Uyole. Hawa wawili kwa pamoja na Bwana Obedi walikuwa katika facilitators wa kuwapitisha ndugu zetu. Naomba mahali popote waliko wajisalimishe kituo cha polisi kuanzia sasa.